Kama unavyoona wananchi hapa tumeshajipanga tayari, tumejiandaa kwa ajili ya kwenda uwanjani kusherehekea siku yetu ya wananchi Wanayanga. Kama unavyoona tumependeza kabisa kwa ajili ya kwenda uwanjani kwenda kusherehekea sherehe yetu ya siku ya mwananchi.
Kama unavyoona chombo hii hapa.
Nafikiri watani zetu mjipange kwa tarehe 16. Tarehe 16 mjipange. Sisi leo tuna shughuli yetu ya ni ile, leo ni ndoa.
Mjipange kweli.
Send off alishaifanya tayari. Leo ni ndoa. Na wahusia watani mjipange tarehe 16. Ila sisi tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli yetu ambayo ni sikukuu kwetu, kwa sisi wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, tunaenda kwa ajili ya sherehe ya leo ya siku ya mwananchi. Tunaenda kufanya nini? Tukio letu la kiwananchi. Tunaenda kufanya tukio la kiwananchi.
Una maana gani Una maana gani kusema ndoa?
Ndoa. Ndoa na maana kwamba send off watani washapita tayari. Leo tunaenda kufunga ndoa. Mtani atakaa saba tarehe 16. Atakuwa anakaa saba.
Naitwa Abednego Mgimba. Leo ni Yanga Day kama mnavyojua, tarehe 12 ni siku ya wananchi na jambo letu hili ni tawi kutoka Mbopo Center. Leo tukiwa tunajiandaa kwenda taifa kusapoti timu yetu na kujua kikosi chetu kipya kinachoendelea na kilicholetwa kipya. Ni siku yetu, lazima wananchi tutambe na tuenjoy. Karibuni sana, tunawakaribisha kwa Mkapa tuna la kitaifa, wote mnakaribishwa.
Jina naitwa James Alex Asei, katibu wa tawi la Mbopo, limepakana na Mabwepande na Madale. Si wanayanga tumejiandaa vizuri kwa sikukuu yetu ya leo Yanga Day, na tunaamini na ligi tutafanya vizuri kabisa, ikiwemo ngao ya jamii.
Unajua mwanangu, tukienda huko inabidi uchangamke, usiwe kama mbumbumbu vile, sawa? Yani uchangamuke, uonyeshe Ndio hivyo, ndio tunavyotaka.
Vibe la kweli, au sio?
Mimi kwa kweli nampenda Dube na Bakome.
Unaona kwamba leo utatoka na ushindi?
Hiyo ni lazima.
Mbona naona kama umenyong'onyea hivi?
Yani hiyo sio hofu.
Na huyo hapa. Huyo anakubali kufungwa.
Huyo anakubali kufungwa. Ila mimi hofu hamna. Yani mbili kuendelea juu, moja hatutaki.
Uone kwamba ukifunga mbili umemweka Simba.
Eh?
Ukifunga mbili umeweka.
Yani mimi nikifunga mbili maana yake ni waheshimu. Yani sijataka mengi, ila nikitaka mengi nafunga yote hata matano. So najua sisi watano tano.